Mtume ambaye aliyesema balighu anni lau walau aya, kwa maana yafikisheni yale ambayo yaliyotokana na mimi Bwana Mtume Muhammad Hata kama hayo yaliyotokana na mimi itakuwa ni aya moja, basi inafaa nawe unayoijua hiyo aya moja kuwa na wewe ni muballighu, kwa maana ni mfikishaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hivyo katika jukwaa letu hili tutakwenda kupata fawaid za aina mbalimbali na kujifunza mambo ya aina mbalimbali ambayo yanaweza kuleta natija katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema ndugu yangu hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Ya Allah.
Leo tutakwenda kutazama anwani ya jukwaa letu katika siku ya leo ni namna gani wewe mwanamume unaweza kumtuliza mkeo akatulia vema pale nyumbani, mchepuko sio dili. Lakini ni namna gani wewe mwanamke unaweza kumtuliza mumeo akabaki nyumbani, mchepuko sio dili. Yani napokusudia akabaki nyumbani, nakusudia maana yake akawa siye mtu anayerukaruka huku na kule. Yani akitoka kazini karejea nyumbani, mnapanga mipango ya kimaendeleo.
Tayib.
Ndivyo inavyotakiwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'an, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika dalili za kumjua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni pale ambapo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowaumbieni kutokana na nafsi zenu. Allah amewaumbieni wake. Aya, katuumbia wake ili kuwe na nini? Allah anasema litaskunu ilaiha, ili nyinyi wanamume mpate utulivu kupitia kwa wanawake hao. Maana yake ndugu yangu, ikiwa unaye mke alafu utulivu hauna, we ni bachela wa kawaida kabisa. Yaani ukiwa upo katika ndoa kama mtu ambaye asiyokuwepo katika ndoa, we ni bachela tu wa kawaida ndugu yangu. Maana yake umeoa mwanamke na haujapata mke. Maana kuna tofauti baina ya mwanamke na mke. Mwanamke ni yule ambaye anayesikiliza amri za mumewe na kutekeleza, na anayesikiliza makatazo ya mumewe na kuyaacha. Huyo ndiyo mke. Lakini mwanamke ni yule ambaye ukimwamrisha ataacha kile alichoamrishwa, na ukimkataza atafanya kile alichokatazwa. Huyu ni mwanamke.
Mwanamke.
Jitathmini vizuri, unaye mke au una mwanamke wewe? Kama una mwanamke unalo hilo balaa zito kabisa. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru.
Allahumma amin.
Sasa kwa uchache kabisa tutakwenda kutazama asasul mahabbati baina zawjain, msingi ulio bora ambao bila shaka msingi huo una uwezo wa kutengeneza mahaba na mapenzi baina ya hawa watu wawili, baina ya mke na mume.
Ya Allah.
Kisha baada ya hapo tuje tukupe password maalum ya namna gani ya kumdhibiti mumeo mwenye tabia ya kuchepuka chepuka au mkeo ambaye ana tabia ya kurukaruka. Maana mwanamke anaitwa kiruka njia na mwanamume anaitwa mchepukaji. Sasa hii ni balaa. Sasa Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru na mabalaa haya.
Allahumma amin.
Na hasa katika dunia za sasa, maradhi mengi, matatizo mengi, manuksi mengi, mamikosi mengi.
Allahumma amin.
Tayyib.
Unaweza kwenda na mwanamke fulani ukavali mkosi hilo mpaka ukachanganyikiwa, au ukaenda na mwanamume fulani ukavaa bonge la mkosi mpaka ukachanganyikiwa. Kwa hiyo ni hatari sana. Dili na mkeo, dili na mumeo, anatosha inshallah biidhnillah. Labda kwa sisi Waislamu tunaruhusiwa hasa wanamume kuwa na wawili, watatu mpaka wanne inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Bali watatu.
Sharifa Manga anaelewa vizuri hilo inshallah. Katika jambo hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunaposema almahabbatu baina zawjain, misingi ya mapenzi baina ya hawa Mke na mume, msingi wake ni nini? Mkitaka kuwa na mahaba, mnapendana, mnahurumiana, mnajaliana.
Ndio.
Je, msingi wake mkuu ni nini?
Tayib.
Kimaarifa tunasema asasul mahabbati baina zawjain, msingi bora kabisa wa mapenzi baina ya mke na mume. Ya kwanza kabisa atawasulul maftuhu wassadiqu, ay tahaddatha an mashairikuma. Jambo lilokuwa bora kabisa, lazima mpate muda wa kukaa wewe na mkeo, mke na mume wake apate muda wa kukaa, wanazungumzia maneno ya kimapenzi mapenzi. Yani hii ni katika jambo ambalo linatengeneza msingi wa kutengeneza mahaba. Kaa na mkeo, zungumza maneno ya kimapenzi mapenzi. Kaa na mumeo, zungumza maneno ya kimahaba mahaba. Ndiyo mambo yanatakiwa. Hii ni asasu min ususi, ni msingi miongoni mwa misingi ya mapenzi. Ongeeni maneno ya kimahaba, kumbushaneni yale mambo wakati mlipokuwa mkikutana pale, mnakutana mkizungumza, lakini kila mmoja akitaladhadh kwa mwenzake. Kuna mtu labda alitumwa mkate akakaa masaa matatu huko, lakini kadhalika haya masala ya namna hii biidhnillah, kumbushaneni yale mambo ya ladha matamu matamu yale, basi mambo yatakwenda vizuri. Hii ni asasu min ususil mahabba, ni msingi katika misingi ya kudumisha mapenzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sio ukali tu. Wewe uko pale nyumbani, basi mke akikutazama hivi unamkazia sura mpaka anaogopa. Siku moja mwanamke mmoja amevaa mavazi yake mazuri kabisa akapendeza, alafu anamuuliza mumewe, kaifa ana abdu, unanionaje mimi? Yeye akamwambia kalqirdi fauqa shajara, na kuona kama nyani tu anavyodandia dandia miti. Wewe unatarajia mwanamke huyu atajipamba tena, atapendeza tena, eh?
Pendeza.
Atavaa yale ya kukandia maandazi mpaka utakoma kuringa. Utakuwa uzuri wa mke wewe huoni.
Hebu uone.
Alafu unakwenda kutafuta wazuri, kumbe mzuri unaye ndani. Haumpendezeshi sasa. Anakuwaje mzuri? Anavutiaje? Anapendezaje huyu mke? Kwa hiyo lazima kuwe na vitu vizuri kabisa, lazima tujue asasul mahabba, msingi wa kutengeneza mahaba namba moja ni nini? Ni kukaa mkazungumza maneno ya kimapenzi baina yako wewe mume na baina ya mke. Zungumzeni maneno ya kimapenzi, kwa sababu kuna baadhi ya wake toka waume zao walivyowaambia maneno ya kimapenzi kwenye uchumba, basi yaliishia kule mzee. Kwenye ndoa hakuna neno nakupenda, nimekumisi mke wangu, haisikii haya maneno, hayasikii kabisa, hayapo toka alivyoambiwa kwenye uchumba, kuisha habari yake. Lakini kadhalika wahtiyajatikuma, ni vizuri kabisa, lazima mume awe anajua mahitaji yake ni nini, yani mume anahitaji nini kwa mke na mke naye awe anajua anahitaji nini kwa mume wake. Hii ni katika asasu min ususil mahabba, ni msingi katika misingi bora ambayo inatengeneza mahaba, mapenzi, kuhusiana vema biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini bistimrari wastamia ila ba'dikum alba'd bintiba. Lakini msingi mwingine ni kusikiliza kile ambacho unachoambiwa. Mke akikwambia sikiliza, na mume akikwambia sikiliza, masala yatakwenda vizuri. Alafu yafanyie upembuzi yakinifu yale ambayo uliyasikiliza, alafu yatolee hukumu iliyokuwa nzuri kwa namna bora, namna safi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa msingi wa pili, alihtiramu almutabadilu, maana yake ni kila mmoja ajue hadhi yake, heshima yake iko wapi, alafu ailinde ile heshima yake kwa mwingine. Hii ni katika msingi miongoni mwa misingi ya mapenzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo jingine, atabiru anil mashairi, ni huyu mwanamume ajue ni wakati gani mwili wa mke wake unakuwa umechemka vizuri. Nieleweke vizuri eh? Na ni kadhalika vile vile mwanamke ajue ni wakati gani mwili wa mwanamume unakuwa umechemka vizuri. Wakati huo aupoze tu, hakuna namna nyingine ya kufanya. Yani ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha raa ahdukum imra'ata hasnaan faajabathu falyati ahlahu fa innal budgha wahidun wa ma'aha mithlu alladhi ma'aha. Mtume akasema, wewe mwanamume, wewe unapokuwa huko katika mihangaiko yako mitaani huko unapita hivi, mara ghafla ukaona chuma cha maana kimekatiza mbele ya macho yako, basi cha kufanya sio naanza psi, dada sisubiri kidogo, hiyo haimo hiyo. Jambo la msingi, rudi haraka sana kwa nani? Kwa mkeo. Kwa nini? Mtume anatoa sababu, anasema fa innal budgha, hakika kile ambacho kilichokufanya wewe ukamuona huyo ni mtu bora na unachokitaka, wahidun, ni kitu kimoja tu, wa maaha mithlu alladhi maaha, na mkeo naye yuko vile vile kama huyo ulomuona. Rudi haraka kule nyumbani. Hatari sasa, kuna vijana hawana wake, hawa wanarudi kwa nani hawa? Hawa ndio wanatuchafulia dunia hawa. Hawa sasa ndio wachafuzi wenyewe. Oeni vijana, muoe haraka sana, sababu mtakuwa mnakosa pa kurudi. Mtume anasema ukiona chuma cha maana huko kinatingisha vitu fulani, rudi kwa mkeo, naye pia ana mambo mazuri mazuri kule.
Tayib, tayib.
Sasa wewe mke huna, unarudi wapi? Oa haraka sana ndugu yangu, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Siku chache zijazo majambo yanakwenda kuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin inshallah.
Sasa Mtume anasema ukiona mwanamke mzuri akakuvutia, basi cha jambo la msingi ambalo natakiwa wewe kufanya ni kurudi haraka kwa mkeo, kwa sababu naye mke anacho kile ambacho ulichokiona kwa yule ambaye aliyokuvutia. Sasa unaweza ukajiuliza ukasema, mi mke wangu apendezi. Unampendezesha? Unamnunulia mavazi yatakayompendezesha? Je, unamnunulia vipodozi ambayo akijipamba anapambika? Au unataka apendeze kwa asiyekuwa nacho? Kwa hiyo hapo ni mahala ambapo anahitaji watu kuwa vizuri. Ndio tunasema at-ta'biru anil mashair ni vema sana katika msingi, miongoni mwa msingi wa kudumisha mahaba na mapenzi ni wewe mwanamke ujue wakati gani mumeo anakuwa katika joto la mwili. Kaisha toka huko kamuona alomuona, anarudi kwako sasa anakuambia mke wangu mimi nimekuja, mwili wangu una joto. Alafu wewe unaingia mlango huu unatokea mlango ule, unamwambia usiku ndo tutaonana usiku. Nani kakwambia hayo maneno? Ana njaa sasa hivi, wewe unamwambia ale usiku, maana yake nini?
Haiwezekani.
Sasa unatarajia huyu mtu atafanya nini? Hatari, atachepuka huyu. Na sisi tunataka hapa tuwapeni password ya kuzuia michepuko. Tusemeni insha Allah, michepuko stop kabisa, tunakwenda kuifungilia mbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah.
Kwa hiyo lakini kadhalika na wewe mwanamume natakiwa ujue ni wakati gani mwili wa mkeo unakuwa na joto kali. Lazima ujue, wakikuhitaji wakati huo, basi wakati huo ukakate kiu yake. Sasa kuanza kuleta ujanja ujanja, unajua bana, bado kwanza nina kazi mbili tatu. Hakuna cha kazi mbili tatu, hiyo ndo kazi bora kuliko kazi nyingine yoyote hiyo. Kwa hiyo lazima udili vizuri kabisa pale na ufanye kwa uweledi wa hali ya juu na ufanisi mkubwa, sio kubabaisha babaisha katika kitu ambacho hakihitaji ubabaishaji ni hicho. Na ndio maana tukawa tumekuandalia rasmi kabisa mkono wa Idi, ambayo bila shaka mkono wa Idi ni mujarrab sana kwa ajili ya kukufanya we mwanamume kuwa imara zaidi pale nyumbani na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Utafute mkono wa Idi, tumia mkono wa Idi na wewe uweze kufurahia pale nyumbani biidhnillah, ungurume vizuri, lakini kadhalika na mke naye aseme mashallah. Ndio majambo jinsi yalivyo. Mkono wa Idi ndio mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa asasu min ususi almahabba, miongoni mwa msingi, miongoni mwa misingi ya watu kuwa na mahaba na kupendana, waktun khasin lizaujain, lazima mke na mume watenge muda maalum. Yani jitahidi hata kwa siku upate muda hata wa dakika 10, 15 ya kukaa na mkeo, mnabadilishana mawazo, mnaongea maneno mepesi mepesi yale laini laini kabisa, kaulan laina, maneno laini sana. Yani upate huo muda, kaa na mkeo, sio maneno magumu kila kukicha. Wakati fulani uwe na maneno laini kwa mkeo, na mke naye awe na maneno ya mvuto kwa mumewe. Ndio inavyotakiwa. Maana wewe mwanaume unaweza siku hiyo ukasema ngoja niwe na maneno laini, alafu unamkuta mwanamke sasa maneno magumu zaidi. Hii ni hatari. Kwa hiyo lazima Kujulikane masala ya namna hiyo. Lakini kadhalika waktun mumta warumansi, lakini kuwe na wakati wa kufanya masala ya starehe, lazima mjipangie utaratibu mzuri. Lakini kadhalika na masala yale ya kupeana mazuri mazuri katika swala la kimahaba. Lakini kadhalika tahalli birrahma, miongoni mwa misingi ambayo inaweza kupelekea kwa maana ikatengeneza mahaba na mapenzi, atahalli birrahma ni watu kujipamba kwa huruma. Yani mume amuhurumie mke, mke naye amuhurumie mume wake, kuwe na huruma. Watasamuhi anil hafawati wal akhtai saghira, lakini kadhalika na kusamehe kuteleza teleza au makosa madogo madogo. Yani wewe mume jitahidi kuwa ni mtu ambaye unamsamehe sana mkeo makosa madogo madogo, na wewe mke jitahidi sana kuwa ni mtu ambaye unasamehe sana, hasa kumsamehe mumeo makosa madogo madogo. Jitahidi sana kuwa katika hali za namna hiyo, yani usishikilie makosa. Wewe jana si nilikwambia hivi, kosa lenyewe ukitazama ni dogo, kwa nini umeongeza chumvi kwenye mboga? Mboga imekuwa na chumvi nyingi. Ni kosa dogo ili ambayo unaweza ukalipuuzilia mbali, lakini wewe umeshikilia mishipa ya shingo inakutoka, ukiingia neno hilo hilo, ukitoka neno kwa mwanamume atakiwi kuwa katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika na mwanamke vile vile, mumeo kachelewa kutoka kazini, basi tuhuma zako alikuwa kwa mwanamke. Mambo gani haya? Kwa hiyo lazima kuwe na atahalli birrahma watasamuhi, yani kujipamba kwa huruma na kusameheana kutokana na makosa yale madogo madogo. Lakini kadhalika vile vile jambo lingine, almusharakatu watajarubu aljadida, kushirikiana kwa kupeana vizawadi zawadi. Yani sio zawadi analetewa mwanamke tu. Kuna watu wengine wanahisi hivyo kwamba zawadi ni mwanamke tu ndo aletewe tu zawadi. Zawadi si kwa mwanamke peke yake. Pia mwanamume, we mwanamke unaweza kumwandalia zawadi mke na mwanamumeo vizuri kabisa. Yani hata hauna basi rejea nyumbani, hata na mkononi mwako na kipipi kile, ukija ukimpa pipi ile, mkeo anasikia raha, anaona ladha, anajisikia vizuri sana. Hii ni asasu min ususil mahabba, ni msingi katika misingi ambayo inayotengeneza mapenzi makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jiulize swali, ni muda gani ambao wewe umewahi kupokea zawadi kutoka kwa mumeo? Au ni muda gani wewe ndugu yangu mkeo amekuandalia hata kama ni kaji zawadi kadogo? Ni muda gani katika miaka kadhaa ya ndoa yenu? 90% utakuta hatupati tena, wanaume ndo kabisa hatupewi zawadi na wake zetu.
Ndio kabisa. Chochote.
Sasa hili ni tatizo. Bora angalau sisi wanaume tunajaribu jaribu. Tunajaribu jaribu. Siku moja umepita huko umeona kuna kagauni fulani kamekuvutia, unatungua kale unampelekea mkeo. Lakini yeye haleti hata kikoi mzee. Sasa hii ni katika jambo ambalo linaloharibu majambo kidogo. Kwa hiyo misingi ya mahaba ni watu kuyatazama haya mambo. Unaweza kuona kama ni vijitu fulani vidogo vidogo hivi, lakini ndiyo mbolea ambayo inayokuza na kunenepesha suala zima la mahaba baina ya hawa wanandoa. Sasa inawezekana hawa wanandoa wakawa katika ndoa yao, ndoa ikawa nzuri mashallah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafungua neema. Kisha baada ya hapo sasa wanandoa wakaanza, huyu anapitia njia ya kushoto, yule anapita njia ya kulia, huyu akitokea mtaa huu, mwingine anatokea mtaa ule, basi vumbi inaruka hapo mahala. Yani kuna watu waume zao hawaishi skendo kila siku. Alikuwa na mwanamke wa mtaa fulani, sasa hivi kaachana naye, ana mwanamke wa mtaa fulani.
Kabadilisha tu maeneo.
Na wanawake ndio hivyo hivyo, bwana wake alikuwa mangi muuza duka, sasa hivi sio muuza duka tena, ni yule mtu wa masala ya Tigo Pesa, basi ili mradi vurugu tu. Sasa hawa si tunataka watu wadhibiti. We ndugu yangu ambaye una mke mwenye tatizo hilo la kuchepuka chepuka, nataka nikupe password ya kumaliza hilo tatizo insha Allah biidhnillah. Na we ndugu yangu, we dada yangu ambaye mumeo naye ni hatari, leo ndo tunakwenda kuwafunga hivyo mzee. Tunakwenda kuwapeni password ya kumziwia mtu abaki katika ndoa.
Na hili ni jambo bora, ni jambo ambalo sheria inalikubali, kwa sababu kama kuna mtu kazi yake ni kufanya mambo ya uchafu, aziwiliwe asiyafanye. Wanasema imkana, iwapo kama itawezekana kufanyika hivyo. Ipo katika hali hii. Litaskini zauji wa zauja, pindi ambapo unapotaka kumtuliza mume abaki na mkewe, au ukitaka kumtuliza mke abaki na mumewe. Mambo ya kurukaruka si mazuri sana haya. Utafanya hivi: idha aradta taskina zauji au almar'a, pindi ambapo unapotaka kumtuliza mkeo au mke anayetaka kumtuliza mume wake, iqraa hadhihi alaya, utasoma aya hii biadadi ismi lmatlubi, kwa idadi ya jina la huyo anayetakiwa kutulizwa, naye atulie, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Lakini idadi unaipataje? Hii idadi inapatikana fi qaimati hurufi al-abjadiya, katika taratibu na mifumo ya harfi za abjad biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mfano, anayetaka kutulizwa anaitwa Yusufu. Mfano, Yusufu ni jina lina harufi nne, kwa maana ye, wau, sini na fe. Katika qaimat hurufi al-abjadia, ye ni harfu namba 10, wau ni harfu namba 6, sini ni harfu namba 60 na fe ni harfu namba 80. Ukijumlisha hizi hisabu inakuja namba 156. Yani 156 ndiyo jina langu mimi Yusufu. Sasa kama kuna mtu anataka kufanya masala yake utulivu upatikane, labda mtu mume wake anaitwa Yusuf, sio Yusuf mimi, yani Yusufu huyo ambaye ana tabia ya kuchepuka chepuka, maana kina Yusufu sisi huwa watulivu sana.
Tayib, tayib.
Ndivyo jinsi tulivyo. Hapa anatolea mfano tu. Sisi huwa watulivu sana, alafu huwa ni watu ambao haturukiruki, alafu tumenyooka hivi. Sisi tukipenda tunaoa, hatukurupuki sisi Tuko hivyo, ujanja ujanja si hatuna.
Njanja.
Sasa kisha baada ya hapo sasa hii namba 156 ndio utasoma aya hii kwa hisabu hiyo namba 156.
56.
Utasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa as-sami'ul alim. Hii aya utaisoma mara 156 ikiwa anayechepuka jina lake ni Yusufu. Kisha baada ya kusoma aya hii mara 156, thumma taqra'u hadha ad-du'a, kisha utasoma dua hii biadadi raqmi harfi al-awwali, kwa idadi ya namba ya harfu namba 1 min ismi al-matlubi, katika jina la yule anayetakiwa atulie au atulizwe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
56. Moja.
Kwa mfano kama Yusuf, harfi namba 1 hisabu yake ni namba ngapi? Ni namba 10. Maanake dua hii itasomwa mara 10 biidhnillah, nayo ni kama ifuatavyo. Utasema hivi: Allahumma inni as'aluka alhamda la ilaha illa anta ya Hannan ya Mannan ya badi'a as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya man tamliku hawaija as-sa'ilin wa ta'lam dhama'ira as-samitin urzuqna sururan la yushawwibuhu huznun wa sa'adatun la yu'akkiruha shaqa wa afiyatun la tazul Allahumma rzuqna warzuqi fulanan. Hapa unamtaja yule fulani ambaye anatakiwa atulizwe. Rahatal bal wa tu'maninata alqalbi wa sakinata nafsi ya rabbal alamin innaka ala kulli shay'in qadir. Hii dua ndio utaisoma mara 10. Iwapo anayetulizwa jina lake ni Yusuf. Mchepuko sio dili, tubaki nyumbani katika ndoa zetu biidhnillah. Thumma taqra'u hadhihi alaya biadadi ismi almatlub, kisha baada ya dua hii utasoma aya hii pia kwa idadi ya jina la yule matlubu. Kisha utasoma thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa anzala junudan lam tarawha wa'adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Kisha baada ya kumaliza kwa idadi ya ismul matlub, jina la yule anayetakiwa kutulizwa, kisha utasoma dua hii ambayo tumeitaja hapo awali, utaisoma kwa hisabu ya harfu namba 2 katika jina la yule mtu ambaye bila shaka yeye anayetaka kutulizwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi qumbulatun litaskini zauji wa zauja, hili ni kombora maalum kabisa kwa ajili ya kumtuliza mume abaki na mkewe, mchepuko sio dili, na kwa ajili ya kumtuliza mke abaki na mumewe, mchepuko sio dili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lau watu wote watabaki katika ndoa zao, basi kutakuwa na amani ya kutosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira haya, ndugu yangu, fata utaratibu huu ambao tuliokuelekeza, na wewe ufanye kwa njia hizi, utaweza kumdhibiti yule aliye wako, atabaki kuwa wako na sio wenu. Maana kuna wakati mwingine mtu anaoa, huyo anayemuoa anakuwa wetu, sio wake yeye, ni wa watu wote. Lakini kadhalika hii ni hatari sana katika mazingira haya. Huu ndio mwarobaini wa kumaliza mushkil huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme tu ndugu zangu, kuna wale ndugu zetu ambao wanasumbuliwa sana na maradhi ya macho, arramad. Maradhi ya macho kwa sasa yamekuwa ni hatari sana. Kuna vitu vinavyoitwa arramadul hubaibi, kwa maana kuna maradhi ya trakoma ambayo hii huleta athari katika lenzi ya jicho na hivyo husababisha watu kupata madhara ya dhufu albasar, kwa maana kuwa na udhaifu katika suala zima la uoni, yani akawa mtu kuona kuna kwa tabu, kuna kwa shida kabisa. Basi hii arramad ni mujarrab sana kwa ajili ya kumaliza mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii dozi yake inakuwa ni chupa hizi 12. Hiyo ndo dozi rasmi ya dawa hii ambayo inaitwa Arramad, ambayo ni mujarrab sana kwa ajili ya mashakili ya macho. Kuna wale wenye glaucoma, macho yanawasha sana, macho yanatoa machozi, yanatoa tongotongo, lakini kadhalika anakuwa ni mtu ambaye anaona giza wakati fulani, lakini kadhalika wakati fulani anakuwa ni mtu ambaye anaona maruerue hivi. Basi hii dawa ni muhimu sana ndugu yangu kwa usalama wa jicho lako. Na siku zote tunanukuu maneno haya ambayo tumeyasoma tukiwa pale Ghazal Muslim, nasema alainu jawharatun ghaliyatu thamani, ya kwamba jicho ni maadini ghali na yenye thamani ya ghali mno. La tushtara bilmali, huwezi kulinunua jicho kwa fedha. Wal insanu yastamiluha fi nadhri kulli shay'in, na mwanadamu ulitumia jicho kuona kila kinachoonekana. Fayumayizu lkhabitha min at-tayyibi, anaweza kujua kibaya ni kipi na kizuri ni kipi, ni kwa sababu ya jicho lake. Sasa jicho ni maadini ghali, lilinde jicho lako ewe ambaye una dalili au viashiria au tayari upo katika mashaka ya macho, basi mkombozi ni hii Arramad biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pale duniani zina uwezo wa kufika, zinasafiri kwenda Marekani, Uingereza, Ubelgiji na kwingine kote duniani zinasafiri na zinafika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika hapa tunayo hii ni prostate. Hii ni dawa mujarrab sana kwa ajili ya kina baba wale ambao wanasumbuliwa na tezi dume. Tunapoizungumza tezi, maana yake tunazungumza kitu kikubwa sana. Ndiyo mahala ambayo inapatikana khalfal mathanna, sehemu ya nyuma kidogo ya kibofu cha mkojo.
Na ndio sehemu ambayo inatengeneza kwa kiasi kikubwa kabisa alhayawanatul manawiya, kwa maana zile chromosomes kuwa vizuri kabisa. Na katika sehemu hii kuna sehemu inaitwa albarbakhut, kwa maana epididymis, ambayo hii namna alivyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza ina urefu sana, lakini namna alivyoiweka Allah yaltafu haula nafsihi, imejikunja mpaka inafika kiasi cha hata robo sentimita hivi katika hali za namna hii. Hii sasa ni mujarrab. Lau kama huyu mwanadamu mwanamume itakuwa katika tezi hii ina vitu vinavyoitwa ittirabatul hormonia, kuparaganyika kwa homoni inayoitwa testosterone, basi hii itapelekea kuanza kuvimba na hivyo kutengeneza thulul ambazo zinaweza kutengeneza kansa ya tezi dume. Hivyo lau kama utapata fursa ya kutumia dawa hii ambayo bila shaka inaitwa prostate, ni mujarrab sana kwa ajili ya kumaliza mashakili kwa yule ambaye ana tatizo la prostate ambayo halijapata kansa, lakini kwa yule ambaye pia prostate imepata kansa au ishavimba kwa mazingira haya, miongoni mwa ishara na dalili zake ni kwenda haja ndogo kwa maumivu. Ukienda haja ndogo, haja ndogo inatoka kwa maumivu, wakati mwingine inaambatana na chembe chembe za damu, lakini wakati mwingine mtu huyu atajikuta kama kuna kitu kizito katika sehemu zake zile za khusia, lakini kadhalika atajikuta ni mtu ambaye pia hata utendaji pale nyuma. Hii haqul mujarrabu ni maalum sana kwa wale waliofanyiwa masala ya sihr, uchawi. Uchawi umegawanyika katika sehemu kadhaa. Kuna sihrul fashli wal yasi wal faqri, yani kuna uchawi ambao wewe ukifanyiwa uchawi huo kazi yake inakuwa ni kuharibu mipango. Yani unawezekana una mipango mizuri sana na watu, la tena watu hao watu bora kabisa, matajiri ambao wanaweza kukuvusha katika majambo yako, lakini baada ya kuzungumza nao mkakubaliana, hata simu yako ukipiga ipokelewi tena. Watu hawana mpango na wewe. Kwa nini? Sihiri hizo tayari zishafanyika, uchawi ushafanyika, ndio unaitwa sihrul faqri, uchawi wa ufakiri. Wewe kazi yako inakuwa kila unachogusa kinafeli tu, kinafeli au kinafelishwa maksudi tu. Alafu we mwenyewe ukitazama unaona hivi kuna sababu gani mimi kufeli katika hili? Mbona niko vizuri, CV zangu nzuri, tumeongea vizuri, kila kitu kizuri, lakini leo mbona naambiwa hivi? Ndugu yangu, inawezekana umepigwa masala ya sihir. Ibn Qudama anasema famina sihri ma huwa anasema katika uchawi upo uchawi ambao yumarrid, una uwezo wa kumtia mtu maradhi, wa yaktulu, na mwingine unaua. Lakini kadhalika miongoni mwa uchawi upo ambao kazi yake ni kuharibu mambo tu. Yani wewe ukiwa ni mtu ambaye unaanzisha uchumba na mtu, baada ya siku mbili anakukataa mzee, mwambia sikutaki tena. Kwa nini? Anakwambia wewe mrefu sana, kwa hiyo mimi sitaki watu warefu sana. Au baada ya siku mbili wewe mfupi sana, mimi sitaki wafupi sana. Au baada ya siku mbili wewe mnene sana, mimi sitaki wanene sana. Baada ya siku basi, ili mradi tu kuna kwa sihiri hiyo. Unajua kuna mauzauza ukisoma katika kitabu kinachoitwa Tibbul Badil wa Mujizatul Istishfa, la Tibbul Mawsu'atu Ash-Shamilat fi Tibbil Badil cha Doktor bwana mkubwa ambaye bila shaka ni Dr. Abdul Basit. Huyu mwamba ameeleza miongoni mwa sihiri hizi, kuna mtu amewahi kufanyiwa uchawi, ikawa akija mchumba nyumbani kwao kuja kuchumbia, anakubali. Akishatoka tu yule mchumba anakataa. Au anakuja mchumba anasema binti huyu mimi nimemuelewa hasa, lakini akishaondoka pale basi anasema yule binti mimi sitaki hata kumuona. Kwa nini? Akiulizwa anasema wallahi, nilipokuwa nikimtazama pale naona sura yake kama sura ya nyani hivi, wakati fulani inabadilika inakuwa kama sura ya mbwa hivi, wakati fulani inabadilika inakuwa kama sura kadha. Basi ili mradi mambo yanakwenda hivyo. Uchawi upo jamani, na unadhuru. Kwa hiyo hii ni mujarrab sana kwa ajili ya mashakili haya ya kichawi. Lakini kuna wale ambao uchawi unaweza kuleta athari katika masala ya maradhi. Akawa mtu anaumwa, anachokiumwa hakielewi, akienda hospitalini vipimo vyote vishafanyika na madawa kaishatumia sana, lakini haoni nafuu yoyote. Hii ni muhimu sana kwa wale ambao pia wamelishwa lishwa uchawi usingizini, lakini wale ambao wana maradhi ambayo vyanzo vyake havijulikani, Lakini kadhalika wana maradhi ambayo bila shaka maradhi hayo duru za kidaktari zinashangaa, haya maradhi ya namna gani? Basi inshallah haqul mujarrab ni muhimu sana kwa ajili ya kumaliza mashakili yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Uchawi hauna nafasi mbele ya haqul mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah katika siku hii ya leo, mimi nafikiri katika jukwaa letu tutakwenda kuishia hapa. Wewe ndugu yangu ambaye unasumbuliwa na machawi, popote ulipo duniani, inshallah haqul mujarrab inaweza kusafiri na kukufata hapo ulipo, na inshallah na utaona matokeo bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Likulli shay'in sababu, kila kitu kina sababu. Tumia hii iwe ni sababu maalum kwa ajili ya kumaliza mashaka yako biidhnillahi alkarim.